Mwema tena katika siku ya leo, mtazamaji wa TV ya Nuru Halisi. Naitwa ApostleDr.OscarNtamamilo, ni mtumishi wa Bwana, niko Mwanza, Tanzania. Namtumikia Mungu aliye hai katika madhabahu ya urejesho, madhabahu ya Nuru Halisi hapa hapa Mwanza, Tanzania. Kama unatoka mjini Mwanza moja kwa moja, ukipita Mkolani, waambie wakushushe sheli ya Olimpiki kabla ya kufika Buhongwa. Na kama unatoka Shinyanga, ukifika hapa Buhongwa, unapita Buhongwa katikati hapo kabla ya kufika Mkolani, waambie wakushushe sheli ya Olimpiki. Hapo kuna hema la kuabudia, tuko hapa tunamwabudu Bwana. Karibu sana na Mungu akubariki. Naendelea na somo linalosema unabii wa mwezi wa 10 na jinsi ya kuombea lango la mwezi wa 10. Sasa namba 10 kinabii. Namba 10 kinabii ina maana kubwa sana. Katika unabii kuna somo linaitwa prophetic numbers. Sasa katika somo la prophetic numbers, namba kinabii zina maana kubwa sana. Leo sifundishi numbers kinabii, lakini nataka nikuambie namba 10 kinabii imebeba nini. Namba 10 kinabii ni namba inayowakilisha mapigo 10 kwa adui zako mpaka wakuachie uhuru wako kutoka utumwani. Namba 10 ni namba inayowakilisha mapigo 10 kwa adui zako mpaka wakuachilie uondoke katika utumwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Bwana Mungu akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile watu hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Nisikilize vizuri. Mungu, taifa lake Israeli walikosea. Walivyokosea wakamtenda Mungu dhambi. Walivyomtenda Mungu dhambi, Mungu akaamuru waingie utumwani Babeli. Walivyoingia utumwani Babeli, wamekaa Babeli utumwani kwa muda wa miaka 430 kama adhabu ya yale mambo ambayo walimkosea Mungu. Nataka niongee, kuna matatizo unayoyapitia kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9, si kwa sababu umelogwa, haujalogwa, ni kwa sababu ya jinsi ulivyo na shingo ngumu katika kumsikiliza Mungu. Mungu anataka umtii. Watu wengine wameingizwa kwenye majanga kwa sababu ya kuto kumsikiliza Mungu. Ibadani hawaendi, kanisani hawaendi, Biblia hawasomi, hawatendi matendo mema. Mungu anawaingiza watu hao katika shida. Sasa Biblia inasema katika sura hii ya 3, Mungu anaandaa mkakati wa kuwaokoa taifa la Israeli. Alivyoangalia namna ya kuwaokoa hamna njia, akamchagua mtu mmoja anayeitwa Musa aliyezaliwa utumwani. Nataka nikwambie, inawezekana umezaliwa katika familia maskini, lakini Mungu ameruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia maskini ili wewe uwe tajiri wa kwanza kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye hiyo jamii yako. Inawezekana Mungu ameruhusu uzaliwe kwenye familia ya watu wachawi ili umuinue Mungu wako aliye kweli, wajue kabisa kwamba Mungu anaweza yote. Usijute wala usilalamike kwa nini umezaliwa kwenye familia duni. Hapana, Mungu alikusudia uzaliwe hapo kwa makusudi maalum. Nisikilize, Mungu alivyomchagua Musa sasa ili aweze kuokoa taifa la Israeli, akamwambia lazima ufanye mchakato wa kuwatoa hawa watu katika mikono ya Farao.
Mikono ya utumwa. Ninatabiri kwa jina la Yesu, kila mikono ya utumwa iliyokamata maisha yako kwa miezi yote 9, mwezi huu wa 10, hiyo mikono haitaweza. Maana Mungu amenituma katika Nuru Halisi nikuletee neno hili, nikuletee unabii huu ndani ya mwezi huu wa 9, kwamba namba na mwezi huu wa 10, mwezi wa 9 umeisha, mwezi huu wa 10 Mungu amenituma nikuletee ujumbe huu kwamba Mungu ameandaa mkakati wa kumpiga adui yako, wa kumpiga adui yako mpaka akuachilie katika mapigo 10 aliyoyadondosha miaka hiyo ya zamani, wakati Farao amewashikilia watu katika utumwa. Sasa Mungu alipotaka kumtuma Musa akamwambia, sasa nenda moja kwa moja kwa Farao na mimi nitaonyesha ishara na maajabu mengi mbele ya Farao, ili aweze kuwaruhusu muende kuniabudu katika nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Nisikilize, Farao alikataa kutoa ruhusa. Mungu akawapiga maadui wa Israeli wa taifa lake kwa mapigo 10. Pigo la kwanza, Mungu aliachilia vyura nchi nzima, vyura vikafurika nchi nzima, lakini Farao alikataa kuwaruhusu wasiondoke. Nataka nikwambie, shetani hawezi kuruhusu kirahisi uondoke katika utumwa wa uchumi, utumwa wa mahusiano. Hawezi kuruhusu kirahisi mpaka unahitaji nguvu ya ziada. Pigo la pili, Mungu akaachia vumbi nchi nzima, mavumbi ya nchi yakawa chawa, lakini bado Farao alikataa kuachilia. Mungu akapiga pigo lingine, akapiga nchi nzima kwa manzi, bado Farao alikataa kuachilia. Mungu akapiga nchi yote ya Misri, akaachilia mapigo ya mifugo, yakapigwa mamifugo yote, bado Farao hakuruhusu kuachilia. Mungu akaleta majipu katika nchi nzima, lakini bado Farao hakukubali kuachilia. Lakini pia Mungu akaachilia mvua ya mawe nchi yote, Farao akakataa kuachilia. Pigo la njaa likapigwa katika nchi ya Misri, bado Farao alikataa kuachilia. Mungu akapiga giza nchi nzima, bado Farao alikataa kuachilia. Na pigo la mwisho lilikuwa ni pigo ambalo Mungu aliliandaa, na hilo pigo aliwaambia taifa la Mungu waandae sadaka, wamle sadaka, waandae sadaka ya kondoo au mbuzi ambayo watamla, na yule ilikuwa ni ishara ya mwana kondoo. Kwa hiyo namba 10 ni namba inayoashiria mapigo 10 kwa adui zako, mapigo 10 kwa Farao. Na yale mapigo 10, pigo la mwisho lilikuwa ni pigo kubwa kuliko mapigo yote, likawatoa Israeli katika utumwa. Ninakutabiria katika jina la Yesu, huyo amesimama katika malango ya miezi yote 9 kukuzuia wewe kuwa vile Mungu anavyotaka, apigwe mashariki, apigwe magharibi, apigwe kaskazini, apigwe kusini, kila kona apigwe, na wewe uibuke mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyo Farao aliyesimama kwenye ndoa, huyo Farao aliyesimama kwenye mahusiano, huyo Farao aliyesimama kwenye biashara, lazima aachie maisha yako na wewe upenye anga za ndani, uende katika eneo utakalokula maziwa na asali katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima. Ninaokoka, nitakufuata wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo niitwe mwanao. Kwa kusema maneno hayo umeokoka. Sasa nataka nikuombee wewe binafsi ambaye umeshaokoka, ili Mungu akusaidie adui zako ashughulikiwe, na wewe uishi mwezi huu kwa usalama. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninambariki mtazamaji wangu, nabariki biashara yake, nabariki maisha yake. Kila adui wa ndoa, adui wa watoto, adui wa afya, adui wa huduma, adui wa kila eneo, ninasema kwa jina la Yesu, Wapigwe kwa mapigo 10, na huyu mtumishi wa Mungu ainuliwe akiwa mshindi ndani ya mwezi huu wa 10. Baba, ninayabariki malango ya mwezi huu wa 10 kwa huyu anayenitazama, kwa huyu anayenisikiliza, maisha yake yawe tofauti katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana zitembee naye kwa lango la mwezi wa 10 lote katika jina la Yesu, sema amina. Naitwa ApostleDr.OscarNtamamilo, mtumishi wa Mungu. Niko hapa Olympic Mwanza, Tanzania. Ukitoka Mwanza mjini unapita Mkolani, hapo katikati waambie wakushushe sheli ya Olympic. Kama unatoka Shinyanga Usagara, kabla hujafika Mkolani waambie wakushushe hapo katikati kuna sheli ya Olympic. Tuko hapa tunamtumikia Mungu. Ukija hapa utamuona Mungu akikusaidia. Na kwa mawasiliano piga namba hii 0759 70 76 71. Hiyo ni namba yangu. Na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Nuru Halisi, na Mungu atakubariki. Nenda YouTube tu pale, andika Nuru Halisi TV, utatuona pale. Subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepeleka neno la Mungu mbali na wengi wataokolewa kwa kupitia uamuzi wako huo. Share kila kona, waambie Nuru Halisi ni majibu ya wengi. Nuru Halisi TV ni majibu ya wengi na utatuzi wa wengi. Mungu akubariki sana, Mungu akutendee mema. Mwezi wa 10 ni lango la adui zako kushughulikiwa. Ninatamka washughulikiwe kila kona ya maisha yao, na wewe umuone Mungu na uone wema wa Mungu kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Sema amen.